Na wewe Mungu, ninashukuru maana Mungu amekuamsha salama na amekuweka akiwa na sababu. Ninashukuru maana Mungu anakupenda. Ninashukuru pia kwa Mungu kukupa familia njema na hata kukupa afya njema. Mungu akubariki. Walio katika nyumba waseme amen. Ninakupenda wewe ukiwa mahali uko naye nitazama. Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yako. Mungu ako na mpango mwema juu ya nyumba yako. Usiwe na shaka, yeye aliyekuumba ako na mpango mwema. Haleluya! Ninasema aliyekuumba na akakuweka hai ako na mpango mwema juu ya maisha yako.
Amen.
Haijalishi maadui wako na mpango gani, haijalishi shetani ako na mpango gani juu ya maisha yako.
Amen.
Yeye aliyekuumba, nimekuja kukutangazia ako na mpango mwema juu ya maisha yako. Amen.
Amen.
Siku ya leo, na kwa maana Mungu ako na mpango mwema, nataka kuongea na wewe juu ya kichwa kinachosema kwa nini Mungu amekuweka hai.
Amen.
Nasema hiyo ndio kichwa nataka kuongea na wewe. Kwa nini Mungu amekuweka hai leo? Kwa nini Mungu ameniweka hai leo? Nataka tuangalie kwa nini Mungu amekuweka hai. Haleluya! Ningependa nisome neno la Mungu, ningependa nisome neno juu kwa nini Mungu amekuweka hai. Nataka nisome kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 23 na 24. 23 nasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba hawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nataka nisome kitabu kingine ya pili, Ezekieli mlango wa 22. Ezekieli 22. Ezekieli 22 mlango wa 30, mlango 22 mstari wa 30 mpaka 31. Inasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayenitengeneza boma na kusimama mbele zangu, bali mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimewaangamiza, nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimeteketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Amen.
Amen.
Nasema nataka kuongea na wewe, kwa nini Mungu amekuweka hai? Kwa nini Mungu ameniweka hai? Nataka ujue Mungu hakukuweka hai kwa makosa. Wale wanaona ambao wamepatwa na mambo si kana kwamba ni waovu sana. Wale ambao wamepatwa na mikasa na mikosi si kana kwamba ni wabaya sana, la hasha, ni wazuri, lakini mambo itawapata. Nataka ujue hivi, na wewe Mungu amekuweka akiwa na kusudi nzuri kwako, ako na malengo mazuri juu ya nyumba yako, ako na malengo mazuri juu ya maisha yako wewe. Wale ambao wako na magonjwa kama kansa, kama TB, kama magonjwa isiyo na tiba, si kana kwamba wako waovu sana, wewe ni mzuri. Hapana, na kuja kuambia hapana, hata wewe ni mwovu sana, lakini Mungu amekuweka ukiwa akiwa na kusudi, akiwa anangojea aone vile ambavyo unaofanya.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ni roho na anatafuta watu wamwabudu katika roho na kweli. Sababu ya Mungu kukuweka hai, hakuna kitu ingine. Anangojea aone kama utampatia ibada ya kumwabudu. Nasema Mungu anangojea aone kama utampa ibada ya kumwabudu.
Amen.
Jehova anangojea aone kama utampa ibada ya kumwabudu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukawa katika moyo wako hakuna nafasi ya kumwabudu Mungu. Ninakwambia mpendwa, chagua nafasi, chagua nafasi kijana, chagua nafasi mzee, chagua nafasi mama, ndani yako chagua nafasi ya kumwabudu Mungu.
Amen.
Biblia inasema juu ya mfalme Nebukadneza, alipojenga nyumba ya kifahari, alipokaa akastarehe, alipokaa ndani ya moyo wake akaona vitu vyote ako navyo, alikuwa hana rumu ya kumwabudu Mungu. Alipokuwa na nyumba ya kifahari alikuwa na rumu ya kumwabudu Mungu. Na wewe ulipopata mke mzuri hauna nafasi ya kumwabudu Mungu. Wakati ulipopata mzee mzuri hauna nafasi ya kumwabudu Mungu. Wakati umefungua biashara nzuri hauna nafasi ya kumwabudu Mungu. Hiyo ni kifahari yako. Hey! Naongea na wewe, nasema hiyo ni bahari yako. Hiyo ni bahari yako. Ulipopata bahari ulimwabudu Mungu. Nafasi ni yako. Ninasema nafasi ni yako. Ukiwa hapo liko, ninaongea kutoka katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Ninaongea nikiwa katika madhabahu ya Mungu. Nimekuja kukutangazia, tafuta nafasi. Tafuta nafasi ndani ya moyo wako. Umwabudu Mungu.
Amen.
Usiwe na kibahari ukawa uko na bahari yako. Ukiangalia watoto wako wazuri, ukiangalia magari yako mazuri, ukiangalia mke wako mzuri, ukiangalia mume wako mzuri, ukiangalia vile unakaa wewe ni mzuri. Hapana, hiyo ni bahari yako. Mwabudu Mungu. Nasema mwabudu Mungu. Ninakupenda sana, maana nikuletea habari njema. Uwe na room ya kumwabudu Mungu. Uwe na room ya kumwabudu Mungu. Uwe na room ya kumwabudu Mungu. Mungu amekuweka hai, umwabudu. Hakuna shamba Mungu ametengeneza uende ukalime. Hakuna kampuni Mungu amefungua uende kazini. Sinaongea na wewe, sema amen. Hakuna shamba Mungu ako nayo. Hakuna kampuni Mungu ako nayo. Anakungojea urauke kazini. Mungu anakungoja urauke kazini ya kumwabudu wewe. Uwe na nafasi ya kumwabudu. Na utaona maisha yako ikibadilika. Unaweza nikubalia niombe na wewe dakika moja. Ukiwa hapo ulipo, hata kama uko barabarani, hata kama uko wapi, nipatie dakika 2 niombe na wewe. Maana umesikia neno, naamini nitakubadilisha na itabadilisha nyumba yako.
Amen.
Jehova, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa wewe msikilizaji aliyechukua nafasi kusikia neno. Naomba Mungu nene na yeye, na kuanzia sasa moyoni mwake na familia yake na maisha yake ibadilike, mugeukie Mungu, aanze kukuabudu kama Mungu. Maisha yake isiwe kama ya Nebukadneza, maisha yake isiwe hivyo. Ninakataa na yeye, ninamwambia mabadiliko. Naomba Mungu mbadilishe kuanzia leo, hakuabudu kama Mungu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakubarikisha kwa Bwana, kwa Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Nataka uwasiliane nami. Ninaongea na wewe nikiwa hapa Resurrection Center Mombasa. Nasema naongea na wewe nikiwa Resurrection Center Mombasa. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba kama hii 0723 82 04 06, 0723 0 04.